J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, ndiyo sehemu pekee ya kupata habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Kulia kwangu ni mchambuzi masuala ya soka na mtangazaji mahiri nchini Tanzania ambaye si mwingine ni AMBOKILE Ibrahim ama Chuma cha Mjerumani. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo matatu, mienendo mbalimbali ya soka Tanzania na nje mpaka Tanzania, ikiwemo kombe la shirikisho, CAF Champions League na mengineyo mengi. Lakini hapa leo hii tunakwenda kuzungumza machache kati ya haya ambayo utakwenda kuyasikia. Kaa tayari kaka, kwema?
Mimi nashukuru Mungu niko poa. Yes, nashukuru Mungu.
Asante sana. Tulisikia taarifa nyingi nyingi sana ndani ya wiki hii. Kwanza kabla hata ya mchezo kupigwa fainali ya kwanza ambako Simba alipoteza goli 2-0 kwamba uwanja utakaotumika ni katika uwanja wa Mkapa. Lakini taarifa zilizokuwepo tangu muda mrefu kwamba ni uwanja wa New Amani. Rasmi sasa ni uwanja ule ule ambao ulikataliwa ndio ambao unakwenda kutumika. Nikasema nikutafute nikuulize katika hili. Wewe una lipi la kuzungumza kwa haya ambayo yametokea, changamoto kama hizi, mwisho wake ni upi?
Nafikiri vilabu vinapaswa kuwa na watu ambao kama wamewapanga kupromoti mambo yao yaende, basi ni vyema kuweza kuzingatia misingi sahihi ya utoaji wa taarifa kulingana na maelekezo kutoka sehemu husika, kuliko kuwatumia watu kupromoti mambo ya hovyo, alafu mwisho wa siku wanakuja kunyoosha mikono na kuanza kuleta utetezi mwingine ambao hauna sababu za msingi. Binafsi kwangu mimi ni ilani vikali kuona kwamba tuna watu ambao wanaendeshwa na posho. Hii ndio shida ya kuendeshwa na posho Dar es Salaam. Yaani watu wote ambao wanaendeshwa na posho Dar es Salaam ndiye ambao wanaongoza kupotosha umma kwenye vyombo vya habari. Hii nitaizungumza clear kabisa. Haiwezekani wewe mwandishi mwandamizi ambaye unategemewa eti kwa sababu unapewa posho unadanganya umma kwamba Berkane walikuwa wa kwanza kupewa taarifa kuliko Simba. Hiyo Berkane inaenda kucheza na nani? Na TFF?
Simba.
Hapana. Iko namna hii. CAF taarifa wanazitoa zinazohusu vilabu kupitia nini? TFF. Sawa? Yaani ni aheri ungeniambia TFF kwa nini taarifa walipewa afa amekaa kimya, kuliko leo kutoka uchochoroni huko na kwanza kusema kwamba Berkane walikuwa na taarifa mapema kuliko Simba. Ha. Kwa hiyo sasa haya mechi inachezwa wapi? Unang'ang'ania hapa hapa. Umesoma maelekezo kutoka CAF. Sawa? Sasa yale mambo yakaya na kwenda kishabiki zaidi na wengi wakiamini kama hujuma. Hivi kweli kweli kweli, yaani hawa CAF wafanyie hujuma Simba
Haiwezekani.
kwa kitu gani? Timu ambayo bado haina ushawishi wa kifedha, haina ushawishi wa makombe Afrika. Kwa sababu ukitaja timu ambazo zimechukua makombe huwezi kuitaja Simba. Watu wameenda mbali zaidi na kukashifu management ya RS Berkane. Tusifike huko. Ifike mahali tuangalie maelekezo yanasema nini. Unaelewa vizuri?
Elewa vizuri kabisa.
Yaani kuna misemo midogo tu ya uthibitisho na mapendekezo inatuchanganya kwa lugha ya Kiingereza. Tunakuja kuamini mambo ambayo yasiyofaa kabisa. Tuondoke huko. Aya, leo umeusema vibaya uwanja wa Amani. Leo nakuja kuukubali uwanja wa Amani. Tukuelewaje hapo? Maana ningekuwa mchambuzi kwa sababu mchambuzi huyu ajitambui. Aya, hapa tusemaje? Juzi nimesema Simba ikikamatwa Mpanzu Kibu Dennis, Masai kanyang'anywa Sime Morocco. Wametukana mwanzo pa. Hao niambie huyo Kibu alifanya nini Morocco?
Kuna kitu.
Huyo Mpanzu alifanya nini Morocco?
Tolewa pia.
Alafu kibaya zaidi online zinazotumiwa kuniataki mimi, hata kupandisha clip yangu akafeli. Ingekuwa Simba imeshinda ungesikia huu ni mchambuzi wa hovyo kupata kutokea. Na waambia online pandisheni hizo clip ambazo nilisema. Mbona hujapandisha? Kumbe na wao ni wanafiki vile vile. Unaelewa vizuri?
Elewa vizuri.
Kwa sasa nini? Tufike mahali tuondoke kwenye haya mambo ya kihuni. Mimi sijali mwandishi wa habari mwandamizi au nani, nitakwambia ule ukweli. Kwa sababu taaluma hii haizoeleki. Taaluma hii kila siku najifunza. Unaelewa vizuri? Hapa na mnukuu mmoja kati ya waandamizi alikuwa ni Charles Hilary miaka ya nyuma na mzee wetu Tido.
Wanajaribu kutukumbusha mambo kila siku. Hii taaluma unaweza kusema mimi ni mwandamizi nimezoea. Unapokuja kwenye swala la taaluma unapaswa kuwa active kila siku. Unaelewa vizuri? Sasa kutokana na mazingira ya tasnia ya habari nchini, na niseme mapema, tusipoangalia mazingira ya tasnia nchini, unaelewa vizuri, tunakoelekea sio kuzuri.
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa sababu watu wanashindwa kuzingatia misingi sahihi ya utoaji wa taarifa sahihi na uchunguzi wa taarifa. Kwa sababu mtu katoa 20,000 tu bando la kupandisha vitu vyake kwenye online yake, basi anapeleka mambo ya kipuuzi. Haiwezekani. Taarifa imetoka CAF ni ya maelekezo. Ni ya maelekezo. Lakini watu ambao wanazungukwa na hivyo na vilabu hivyo wanazungumza, haiwezekani. Mimi nimepata taarifa ile mapema siku ya Alhamisi. Usiku wa Alhamisi mapema nikaamba oya, mechi hapa iko Zanzibar. Sasa wao walijua CAF ni bodi ya ligi. Narudia tena chuma cha Mjerumani. CAF imeifundisha bodi ya ligi kusimamia sheria na kanuni kwenye mambo kama haya. Na bahati nzuri imefundishwa ni kutokana na lile jambo ambalo lilitokea tarehe 8. Sheria na kanuni zipo, wameshindwa kuzifuata. Ni kwa sababu gani? Wamelea matatizo wao wenyewe. Na ndio maana Yanga imeamua kujitoa muhanga kuunyoosha mpira nchi hii. Wasubiri uone. Wameamua kujitoa muhanga kuunyoosha mpira nchi hii. Alafu mtu ukizungumza ukweli unaonekana oh, yuko sehemu fulani. Hapana. Kwa hiyo ukifanya mambo yasiyofaa kwenye mpira tukunyamazie kimya. Haiwezekani. Taarifa ya mechi inapigwa Amani Zanzibar. Simba viongozi wao ambao walikuwa wanahusika baadhi yao kupromote na kuandika paka Kiingereza kwa ajili ya kushutumu shirikisho la CAF, kwa ajili ya kushutumu baadhi ya viongozi waandamizi kutoka RS Berkane kwamba Berkane imewakamata viongozi wa CAF, imeweka CAF mfukoni. Tuombe Mungu wale CAF wasiende mbali, lakini kama wakifanya uchunguzi tena kuna watu watafungiwa hapa kwa sababu ya tuhuma ambazo hazina usahihi. Wewe una uhakika gani kwamba CAF anaifanyia hujuma Simba? Basi kama ni hujuma, jenga uwanja wako. Una miaka mingapi tangu timu imeanzishwa? Miaka 90, hauna uwanja. Jenga basi uwanja wako. Alafu leo uje useme kwamba hivi CAF uwanja wetu huu hauna sifa kweli? Sasa wewe uwanja wenyewe wa serikali.
Ndio.
Kelele nyingi, jenga uwanja wako.
Naambiwa kama ingekuwa kama ni ligi pale wasingecheza, wangegoma kwenda Zanzibar.
Sambamba na hayo, kwanza wamewakosoa Zanzibar. Simba imetokosea sana sisi wa Zanzibar. Sana. Simba imetokosea sana wa Zanzibar. Alafu kibaya zaidi ambacho nimekiona leo hii, wanakuja kufanya press lakini bila kutambua mchango wa washabiki wao. Kwa mara ya kwanza wamekiri wazi, Simba ndani ya siku mbili wamenunua tiketi zipatazo zaidi ya 12,000. Kile nilikuwa ni kitu cha kupongeza washabiki, lakini pia kuwaomba radhi washabiki wa Simba. Kumbuka mechi inapigwa Morocco, lakini washabiki wa Simba bado hawana utulivu katika eneo lile. Hawajui hatima. Eti kwa sababu ya waandishi wengine ambao wamepewa uposho kudanganya watu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.